Na mtazamaji, tuangazie masuala ya ufisadi katika serikali ambapo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema utumishi wa umma watawajibikia endapo kutatokea ubadhirifu wa rasilimali za umma chini ya usimamizi wao. Kulingana naye, serikali imejitolea kukomesha ufisadi na ufujaji wa rasilimali za umma. Koskei alizungumza hayo wakati wa mkutano wa mashauriano na maafisa wakuu wa utawala, fedha, wahasibu, usimamizi wa ugavi na ukaguzi wa ndani uliofanyika katika chuo cha mafunzo ya serikali cha Kenya katika eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu. Alikoahidi kuwa serikali itatumia hatua ya kila mfanyakazi wa umma kutangaza utajiri wake kama kigezo cha kutathmini maisha ya watumishi wa umma.
There will be zero tolerance to corruption, and all public officers will be held accountable for their own actions and decisions. It is no longer, it wasn't me. It is no longer, I got direction. It is no longer, I didn't know. This time round, each and every public officer will be held accountable for their actions and decisions. So let us fall back to our procedures, your manuals, PFM Act, PPDA, and all laws that governs our activities that we handle every day. So corruption has become so deeply ingrained that it is even factored into the budgets of institutions, both within and outside government. Clearly, that elevated position of the public service in the achievement of Vision 2023 is under attack and threatening the moral fabric of our nation. And all of us know that this monster is really seriously becoming a challenge, and we can feel this country, this great nation of ours, is under attack, and it has totally threatened the moral fabric of our nation. And we need to face it.